Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumefanya ziara leo kwenye bwawa la Julius Nyerere Hydropower Project ambalo ujenzi wake umeshakamilika kwa asilimia 94.78. Ni hatua kubwa sana ambayo tumekwisha kuifikia. Na tumetembea vile vile kuangalia maendeleo ya ufungaji wa vinu vya kufua umeme. Mashine ya kwanza na ya pili zote zimeshafungwa, yani kwa mashine namba 9 na namba 8, na majaribio ya kuanza kuitesti hiyo mitambo yamekwisha kuanza upande wa dry testing ambayo inaendelea kwa sasa, na ni imani yetu kwamba itakapofika mwezi wa pili tarehe 19 basi wet testing na yenyewe itakuwa imekamilika ili watu waweze kuzalisha umeme. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa mikakati tuliyoiona hapa na wakandarasi wetu pamoja na usimamizi mzuri unaofanywa na watu walioko site, mipango tulionayo tutaikamilisha kwa kipindi ambacho Mheshimiwa Rais alitupa cha kuhakikisha kwamba tunapunguza kabisa ama kuondoa kukatika katika kwa umeme. Jambo hilo litakuwa limefanikiwa baada ya huu mradi kuwa umekamilika. Jambo linalotutia moyo ni kwamba bwawa lenyewe limeshajaa maji, na ili uweze kuzalisha umeme linapaswa angalau liwe limefika kima cha chini kabisa kiwe mita 163. Sasa hivi bwawa limeshafika mita 166.65 kutoka usawa wa bahari. Ukienda kuangalia mwaka 2022 kipindi kama hiki ilikuwa chini sana, ilikuwa mita 75. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba maji yamejaa kwa kasi, yametupa nafasi ya kuweza kuzalisha kwa haraka zaidi. Huko mipango ya hapo nyuma ilikuwa ni kwamba bwawa hili litaanza kuzalisha umeme itakapofika Juni mwaka 2024. Lakini mtaona kwamba msukumo wa Mheshimiwa Rais na wakandarasi tulionao kwa kuelewa maelekezo ya serikali wameharakisha mchakato huo kutoa Juni kuleta mpaka mwezi wa pili ambako tunaweza kukamilisha majaribio ya mitambo hii. Nataka niwatoe wasiwasi wa Tanzania na wote wanaonitazama kwamba serikali imeamua kwa dhati kabisa kwamba mradi huu ambao imewekeza uwekezaji mkubwa wa zaidi ya trilioni 6.5 lazima uwe jawabu la matatizo ya umeme tulionayo. Tunaangalia hiyo kwa sababu tunajua kwamba nchi yetu inakuwa kwa kasi sana. Maendeleo ya watu yamekuwa makubwa sana, miji midogo midogo inajengwa, lakini vile vile ujenzi wa viwanda ambavyo vinahitaji umeme mwingi zaidi vinaendelea kujengwa hapa nchini. Tukikamilisha hili bwawa, tunarudi kwenye vyanzo vingine vya umeme na vyenyewe tunaviendeleza. Vyanzo vya jua, vyanzo vya upepo na vyanzo vingine vya maji ambavyo tunavyo na vyenyewe tunaenda kuviendeleza ili tuhakikishe kwamba nchi yetu katika kipindi cha muda mrefu, miaka 15, 20, basi tuwe na changamoto ya umeme hii imeshatatuliwa kabla ya wakati. Nimesema tayari mashine mbili za kuzalisha umeme zimeshafungwa. Mashine namba 9 na namba 8. Mashine namba 9 imeshakamilika kabisa. Tumefanya dry testing. Tutaanza kukamilisha testing ya wet, yani kuingiza maji kwenye ile mashine mpaka tarehe 19 mwezi wa pili. Hii mashine zitakuwa zimeshakamilisha majaribio. Tukimaliza kuingiza hiyo ya kwanza, inafuata ya pili ambayo ni mashine namba 8, na yenyewe itafuata kwa mtiririko huo huo. Jambo jema ni kwamba mashine zote tayari zimekwisha kufungwa na majaribio ya dry testing yanaendelea.